Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Tukiendelea na darasa zetu za dhuhuri tukiwa katika kitabu cha Adh-Dhakhira. Jana tulizungumzia dua ya kuamka usingizini na tukaingia katika kueleza dua ya kuingia nyumbani. Tukasema kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Saidina Hudhaifa ibn al-Yamani, katika hadithi ya Saidina Abi Malik al-Ash'ari radhiallahu ta'ala anhu, anasema wakati mmoja wenu anapoingia katika nyumba yake naseme Allahumma inni as'aluka khairal mawlaj wa khairal makhraj, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna, kisha na asalimie watu wa nyumbani. Kisha vile vile kwa riwaya nyingine ni kwamba ni sunna kusoma rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira, na useme wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Kisha usome qul huwallahu ahadun illahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baadaye usome na ayatul kursi ambao ni kusema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hiyo ndiyo dua ya kuingia nyumbani. Leo mlango unatuambia dua ma ba'da al-adhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ala sa'iril anbiya'i wal mursalin wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salati al-qa'imah ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal-fadila wash-sharafa والدرجة العالية الرفيعة وبعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Hii ndiyo dua ambayo kwamba ni sunna kuisoma baada ya adhana. An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam qala man qala hina yasma'u an-nidaa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma, mpaka mwisho ya dua hii tulioisoma, anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, halat lahu shafaati yawm al-qiyama. Kutoka kwa Saidina Jabir ibn Abdullah radhiallahu ta'ala anhu anasema kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema man qala hina yasma'u nidaa, mwenye kusema wakati anaposikia mwito, yani adhana, akasema Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah ati sayyidana Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah, mwenye kusema dua hiyo halat lahu shafaati yawm alqiyama. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema mtu kama huyo shufaa yangu itakuwa ni wajib kwake yeye, yani atashukiwa, atapata shufaa yangu siku ya Kiyama. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo ni sunna wakati wote unapokuwa, ima uwe msikitini ama uwe barabarani ama uwe nyumbani, maadamu umesikia adhana ikiadhiniwa. Wakati adhana inapoadhiniwa, kwanza ni sunna kujibu muadhini. Kujibu muadhini maana yake ni kusema baada ya muadhini vile anavyosema. Muadhini anaposema Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe sema kama hivyo, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, na wewe sema ashhadu an la ilaha illa Allah. Mara ya pili na wewe sema hivyo hivyo. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na wewe sema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na mara ya pili hivyo hivyo. Anaposema hayya ala salah, sema la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala salah, la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billah. Hivyo ndio sunna kusema. Anaposema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Sema Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, na'am la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal-fadila wash-sharafa wad-darajata al-'aliyata ar-rafi'ah wab'athhu al-maqama al-mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad. Mpaka hapo ndiyo riwaya iliyokuja. Katika riwaya nyingine ni kuwaombea wazazi wako wawili maghfira, rabbi ighfirli wa liwalidayya mara tano, warhamhuma kama rabbayani saghira, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Hiyo ndiyo dua ya adhana. Kwa hiyo ni muhimu sana Muislamu kujilazimisha kama tunavyotaja kila siku, usikilize hizi sunna na usikilize hizi ujur upate kuzifuata, na tuwe ni wenye kuzungumza na kufanya na wenye kusikiliza na kufuata insha Allah. Kwa hiyo hiyo ni hadithi moja ambayo kwamba imekuja kwa upande wa dua ya adhana iliyopokelewa na Saidina Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu. Mlango unaofuatia ni dua alqiyami min almajlis. Anasema idha aradta alqiyama faqul subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam qala man jalasa majlisan kathura fihi laghatuhu faqala qabla an yaquma min majlisihi dhalika subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik illa ghufira lahu ma kana fi majlisihi dhalika. Hadithi iliyopokelewa na Saidina Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu inasema kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema man jalasa majlisan, mwenye kukaa katika kikao ambacho kathura fihi laghatuhu, kikao ambacho kimekuwa mingi sana mazungumzo ambayo kwamba hayana maana ndani yake. Faqala, akasema kabla an yaquma min majlisihi dhalika, kabla ya kuinuka katika majlisi yake ile, akasema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akasema maneno hayo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema illa ghufira lahu ma kana fi majlisihi dhalika, isipokuwa mtu huyo husamehewa yale ambayo kwamba yamefanyika ya makosa na yalofanyika ya madhambi katika majlis kama ile. Rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i wa Ibn Hibban wa Tirmidhi wa sahahahu. Maneno haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yanatueleza kwamba mwanadamu ni mtu aliyekuwa na udhaifu kama anavyotuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Kwa hiyo udhaifu wake mwanadamu au udhaifu alionao mwanadamu ni sababu kubwa ya kumpelekea yeye katika kukosea na kufanya makosa na kufanya mukhalafat ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amezikataza na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametukataza kufanya. Kwa hiyo ni kawaida kwa mwanadamu anapokuwa na udhaifu, ukikaa katika majlis useme maneno ambayo kwamba pengine hufai kuyasema, pengine la qaddar Allahu umemtaja mtu vibaya, la samaha Allahu umezungumza kitu ambacho kwamba ni urongo pengine, au umesema kitu kipate kuchekesha watu hali ya kuwa kitu chenyewe hakiruhusiwi kusema. Kwa hali yoyote ni udhaifu wa kiwanadamu, kama anavyotuambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kullukum khata'un, nyote ni wenye kukosea. Wal kullu huna kulli, na kuli hapa ni kuli ya watu wote, manake bila ya kuvuliwa mtu yoyote isipokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye kwamba ni maasum. Kwa hiyo maadamu sote ni wenye kukosea, kwa hiyo tunapokaa katika vikao vyetu tuwe na hadhari tusikosee. Unapokaa katika kikao, jaribu kufurahisha watu walioko katika kikao, lakini bila kusengenya, bila ya kusema urongo, bila ya kuzua, bila ya kutaja mtu vibaya. Lakini usisahau kwamba unapokuwa katika majlisi yoyote, ukiinuka, kabla hujainuka ni sunna kusoma dua hii, kusema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka allahumma wa bihamdika, yani umetakasika ewe Mola wangu na hamdi ni zako wewe. Ashhadu an la ilaha illa anta, nakiri kwa moyo na nasema kwa ulimi ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe peke yako.
Astaghfiruka wa atubu ilaika, naomba msamaha kwako wewe na natubia kwako wewe ya Allah. Faida ya maneno haya ni kwamba mathalan kama itakuwa umesema maneno ambayo kwamba ni ya makosa, kama utakuwa umefanya madhambi katika kikao kama kile, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema illa ghufira lahu ma kana fi majlisihi dhalika, utasamehewa yale ya matatizo, yale ya makosa, yale yaliyowajibisha madhambi katika kikao kama kile. Ukisema maneno haya, basi kabla hujainuka katika kikao, madhambi kama yale yatasamehewa. وعن جابر بن مطعم قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. فقالها في مجلس ذكر كان كالطابع يتبع عليه، ومن قال في مجلس لغو كان كفارة له. رواه الطبراني والنسائي والحاكم وقال صحيح على شرط مسلم. Anasema Saidina Jabir au Jubair ibn Mut'im anasema kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atuambia kwamba maneno haya yanayokuja subhanallah wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, faqalaha fi majlisi dhikrin kana katabi'i yutba'u alayhi. Anasema maneno haya mtu akiyasema katika majlisi ya dhikri huwa ni kama muhuri ambao kwamba umepigwa katika majlis kama ile ama katika dhikri kama ile. Waman qalaha fi majlisi laghwin, na mtu ambaye kwamba atasema maneno haya katika majlis ya ubaya, yani katika majlis ambayo kwamba umesema maneno ambayo hufai kuyasema, kana kafaratu lahu, maneno haya yanakuwa ni kafara ya yale maneno mabaya ambayo kwamba umeyasema. Kwa hiyo hadithi hii yatueleza kwamba maneno haya ni sunna kuyasema katika kikao mutlaqan. Sasa itategemea kwamba katika kikao kama kile, ima wewe ilikuwa ni kikao cha dhikri ama ilikuwa ni kikao cha maneno ya upuzi na upumbavu au maneno ambayo kwamba hayafai. Kwa hiyo hadithi inasema mwenye kusema maneno haya katika kikao cha dhikri au kasema maneno haya katika kikao ambacho kwamba ni kizuri, salatu an nabi, kikao cha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kikao cha nasaha, kikao cha ilmu, ukiyasema maneno haya mwisho wa kikao, anasema kwamba kana katabi'i yutba'u alayhi, inakuwa ni kama muhuri hupigwa katika kikao kama kile. Na kwa bahati mbaya ikawa ni kikao cha maneno yasiokuwa na maana au maneno yasiyofaa, basi ukisema maneno haya subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika, anasema kana kafaratan lahu, yanakuwa maneno haya ni kafara ya yale maneno mabaya ambayo kwamba umeyasema. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam At-Tabarani na al-Imam An-Nasai na Al-Hakim radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Naam. Kwa hiyo leo tumesoma milango miwili, ambao mlango wa kwanza ni dua ya baada ya adhana. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema mwenye kusikia adhana mwisho akasema maneno haya ambayo kwamba ni kusema Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah ati sayyidana Muhammadan al-wasilata wal-fadila wash-sharafa wad-darajata al-'aliyata ar-rafi'a wab'athuhu al-maqama al-mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad rabbi ighfir li wa liwalidayya maratanu warhamhuma kama rabbayani saghira wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Mwenye kusema maneno haya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema halat lahu shafaati yawm alqiyama, yani atashukiwa ama atapata na shufaa yangu, atapata shufaa yangu siku ya Kiyama. Hiyo ndiyo dua ya adhana. Mlango wa pili tumesoma kwamba ni dua ya kuinuka katika kikao ama kuinuka katika majlis. Anasema ukiinuka katika majlis sema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadithi ya kwanza anasema maneno haya ukiyasema yanakuwa ni yenye kukusababishia wewe maghfira na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kibaya ambacho kwamba umekifanya katika majlis kama ile. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili inasema kwamba mwenye kusema maneno haya Subhanallah wa bihamdihi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, ukisema maneno haya katika kikao kizuri, basi haya maneno huwa ni muhuri ambao kwamba wapigwa katika kikao kama kile, kwamba ni kikao Cha wema na ni kikao cha mambo mazuri. Unapata muhuri kwamba umefanya jambo zuri katika kikao kama kile. Ama mathalan iwe ni kikao ambacho kwamba ndani yake umeteleza au umekosea kama mwanadamu, basi kanat kafaratan lahu, maneno haya yanakuwa ni kafara, yani ni msamaha na ni yenye kukusababishia wewe maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufuata haya mambo na tuweze kuyafuatilia kidogo baada ya kidogo mpaka tupate shafaa ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni waja ambao tuwasikia mazuri na kuyafuata na waja wa kusikia mabaya na kuweza kuyaacha. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa a'nam alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi. Allahumma rabbana ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mu'aidan ma'suma wa la taj'al minna wala min alhadirin shaqiyan wala mahruma. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.